Naomba kesho, mheshimiwa waandishi wa habari, kwa arrangement kabisa ambayo tukakubaliana, tuzunguke vituoni muone haya mambo nawaambia kwa macho yenu kabisa. Mimi ninaweza nikaingia hizo kosti, mkazunguka vituo, tukafanya sampling ya vituo. Na leo hapa nakaa na baadhi ya wa task force zetu kuangalia, tutawaambia twendeni hapa, twendeni hapa. Na mambo yote nauliza, barua mmeiona hapa. Mkitaka barua kuhusu mkurugenzi anazuia, hebu niambie, una mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi anazuia mkutano anazuia matangazo ya kisiasa chama, alafu anasema kama mkitangaza mtangaze kwamba huyu ndio msimamizi wa uchaguzi. Anajua hii barua itaenda viral. Ikienda viral siku hizi wajinga ndio wanakuwa rewarded. Yaani anajua hii barua itaenda mitaani, Lema atasema, Mbowe atasema, Lissu atasema, tutaposti. Tukiposti Mchengerwa ataona. Mama huyu gangaro huyu mkuu wa mkoa huyu. Yaani ubaya siku hizi ndio CV. Yaani ukitaka nchi kuwa na heshima, kuwa na cheo, sio heshima. Ukitaka nchi kuwa na cheo, kuwa mjinga, kuwa chawa. Kwa hii barua hajaandika bahati mbaya. Yule nani alikuwa anaitwa, alikuwa RPC, lakini it was message kwamba sisi tukifanya matukio mabaya heshima yetu inakuwa juu. Yaani iko hivi. Hii barua ni yani hii wanavyofanya, wanafanya tuongee. Tukiongea wanapata credibility, hadhi na heshima kwamba yes, pale tumeweka vijana machachari, tumeweka watu imara pale. Umesikia? Kuna hata viapo, unaambiwa viapo amewasumbua. Yaani hebu imagine umefika mahali viongozi wa serikali wanadiscuss uhalifu kwa ladha. Si kama umeelewa? Yaani wanadiscuss uhalifu kwa ladha, kwa pleasure, kwa wining, wanakunywa wine, wanakunywa whisky, tunakomesha. Bana vipi? Makonda vipi huko? Nimemshikia chini, nimemwambia hata watu wako hizo tangazo. Angalia. Yaani hii barua hajaandika, anajua kabisa kwamba tutaipuuza, lakini anataka hii barua iende viral. Na sisi tunamsaidia kuipeleka viral. Na mimi nimuombe Rais Samia, huyu mkurugenzi special kwa Arusha mjini na wakurugenzi wengine wa majimbo mengine wamefanya kazi nzuri, wanadhibiti sana. Baada ya tukio hili, tafadhali wapandishe kuwa wakuu. Na mnakumbuka kipindi cha Magufuli, wale makatibu kata walienda kula, walipokuja wakachakachua nini, wengine walikuja kwa ma DC, wakija kwa maafisa tarafa. Na tishiwa na anaambiwa sijui, oh mheshimiwa, huyo mtu aliletwa hapo aliletwa kwa ajili yako. Mimi. Kwa ajili yake nani? Mimi huyo. Kwa ajili yake mimi. Hawezi kuniua. Labda waue panya nyumbani kwangu. Na jana nimekuta panya jikoni. Wanaweza wakaua panya, lakini sio mimi. Mimi hawezi kuniua. Namjua Mungu ninayemwamini. Na sisemi haya mambo kubrag. Sasa hapo unapokwenda kwenye kituo cha kupigia kura, kwa mfano Muriet, balozi na wananchi wasikie, balozi ni kierere wa CCM, haruhusiwi kuwepo kwenye kituo cha kupigia kura akafanya kazi za chama chake huko. Pale anatakiwa wakala na msimamizi. Hebu niambie, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mahali kama Uswahilini Muriet anawezaje? Ni uongo. Anawezaje akatambua wakazi wote wa mtaa Uswahilini? Yaani uchaguzi huu umekaa kini macho. Mimi huku Block J Njiro hakuna watu wengi sana, lakini ukiniambia nikutajia majirani 30 50 sio juu, kuna vibalozi vinakaa pale. Huyu simjui, sema no, mimi nakaa sehemu fulani sehemu fulani, twende. Kuna watu wanazuia kujiandikisha, hasa vijana. Anasema balozi anasema mimi usimjui. Msimamizi anasema balozi amesema kujui. Hebu niambie, msimamizi anampa legitimacy mtu ambaye hana haki kisheria ya kuzuia mtu kujiandikisha? Na mifumo huku nyumba hazina namba. Ingekuwa nje mtu ungesema anaishi nyumba na jina langu ni fulani. Msimamizi asingehitaji kujua hata anaishi nyumba namba ngapi. Angeingiza jina akapress enter, ingemwambia unaishi nyumba namba ngapi, na asingemwandika kwa kalamu, angemclick kwamba huyu amekuja kujiandikisha. Sasa hapa huko mtaa wa Uswahilini ama kule Sinoni kule, mtaa mmoja una watu zaidi ya 20,000 30,000. Huyo mwenyekiti wa mtaa huyo ni kompyuta, ni super computer. Wanaweka pale wanazuia watu. Alafu wao wanakuja na karatasi wameshaandikisha watu sokoni.
Balozi wa nyumba kumi kuhusishwa kwenye zoezi hili na akidai kwamba ni wapambe wa chama tawala. Hilo likoje?
Sasa Kalumba, mabalozi ni watumishi wa serikali.
Hapana.
Sasa hilo mimi siwezi kulijibu na silijui. Kwa hiyo kama ana complain, alafu tuna vyama vya siasa 19
Ndio.
na hakuna kitu tunakifanya bila kuwaita kwenye vikao na mitasari ipo. Sasa kama chama kimoja tu out of 19 political party kinalalamika, na nyinyi pia waandishi wa habari mnachuja sasa, naona sasa kwamba kuna shida gani? Lakini mabalozi, nije kwenye hoja yako ya msingi, mdogo wangu, mabalozi na msimamizi wa uchaguzi wanaingiliana wapi? Hakuna kitu kama hicho.
Maana maelezo yake anadai kwamba hao mabalozi wananchi wakifika kujiandikisha, hasa vijana, hao mabalozi wanawazuia na kusema hawawafahamu kwenye mitaa yao.
Mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri jiji la Arusha sijapata hiyo complaint kutoka kwenye chama chochote cha siasa. Yeye kama na complaint genuine, ni kiongozi aje ofisini kwangu tu aniletee complaint. Mimi nitaifanyia kazi, lakini siwezi kufanyia kazi hotuba yake wakati mimi sina taarifa mezani kwangu. Kuna taratibu za kufanya. Kama hiyo complaint anayo alete, lakini mimi sijasikia. Mimi zoezi naenda vizuri, sisi nimeanza leo siku ya 4, endelea vizuri, mimi sina shida.
Okay, kingine anachoeleza ni kwamba kuna majina ambayo anadai kwamba yanapelekwa na wahusika wakiwa hawapo, alafu mawakala wa mini wale waandikishaji wanaandika hayo majina, na akidai kwamba hayo majina yanatolewa pia na chama tawala. Sasa je, utaratibu na kanuni zinaruhusu
Yeye kama ana ushahidi alete. Mimi ndio msimamizi wa uchaguzi. Mimi ndio msimamizi wa uchaguzi, sijapata hiyo changamoto. Yeye kama ana hiyo taarifa mkononi mwake aniletee. Maana yake hiyo ni complaint kati yake yeye na vyama vingine ambavyo wanatarajia kuja kuchuana. Mimi ndio msimamizi, ndio kiranja wao, waniletee hizo complaint. Nikilipata nitafanyia kazi. Lakini wasimamizi wangu mimi au waandikishaji wangu wanaofanya uandikishaji huko kwenye vituo, sijapokea changamoto yoyote ya namna hiyo, kwa sababu kwenye kila kituo kuna mawakala wa Chadema, kuna mawakala wa vyama vingine vya siasa, kwa maana mawakala wa vyama vyote wapo. Hilo sijalisikia na wala sijalisikia wala kulipata. Yeye alete, kama ana ushahidi alete.
Na kwa kuwa mawakala wapo, ni vigumu kupeleka majina na mawakala wakaridhia tu kwamba majina yaingie.
Hiyo kitu haipo, ni kutaka kutumislead tu. Sisi tunaendelea vizuri, jana hatuna changamoto yoyote ile, tumejipanga vizuri yani, na wala kwenye reli hatutatoka.
Okay.
Sheria, kanuni lazima zizingatiwe. Kama kuna chama chochote cha siasa kina any complaint, kije ofisini kwangu. Mimi am free, sina cha Jumapili, sina cha Jumamosi, sina cha weekend. Wenyewe waje tuzungumze tu, mimi sina shida. Lakini wasitengeneze taharuki ambazo zina sababu za msingi kutia doa kwenye jambo ambalo tumeanza vizuri tarehe 11 mpaka leo siku ya 4 tuko vizuri, hatuna shida yoyote ile. Kwa hiyo sisi tuko tumejipanga vizuri kwa kweli, kama serikali tunaendelea vizuri. Shughuli haina shida yoyote ile.
Mwisho kabisa ni hilo la uhamasishaji. Wanasema kwamba wao wanahamasisha kwa kutumia vyombo vyao, wanapiga nyimbo za mziki. Umewaandikia barua kwamba hawatakiwi kuhamasisha kwa kutumia matangazo yenye nyimbo za chama chao. Hilo na lenyewe lina ukweli kwa kiasi gani?
Kwanza ieleweke, mimi msimamizi wa uchaguzi nimeviandikia vyama vyote 19. Nimeviandikia vyama vyote 19 kuvikumbusha kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kufanya hamasa ya uandikishaji kwenye orodha ya daftari, kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi. Sio kipindi cha kufanya kampeni. Kipindi hiki ni kipindi cha wananchi wa jiji la Arusha kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27. Vyama vyote 19 nimeviandikia barua kuvikumbusha kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kujiandikisha. Kama wanafanya hamasa, mimi sijakataza kufanya hamasa chama chochote cha siasa. Nimewaambia rejeeni kanuni kwamba kipindi hiki kanuni yetu inatuzuia kuanza kampeni. Wewe kwa mfano Korumba, ukifanya hamasa, ukimaliza kufanya hamasa ukapiga nyimbo ya kizalendo, mimi nakushinda shida gani na wewe? Ukifanya hamasa ukapiga nyimbo ya chama chako, hapo mimi ndo sitaki.
Piga nyimbo ya chama kipindi cha uandikishaji unakiuka kanuni. Warejee kwenye kanuni. Kanuni vyama vyote 19 tuliwapatia kanuni, warejee kwenye kanuni. Hatugombani na mtu, tunataka watu wafuate taratibu. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema amezuiwa, asome barua aelewe. Alafu vyama vyote 19 nimevipa barua. Yaani chama kimoja tu ndio kinalalamika. Mbona sijasikia vyama vingine vinalalamika? Maana yake 19 wamenielewa. Angalia majority vote brother. Kwa kama yeye analalamika kwamba kuna changamoto, aje ofisini tuzungumze, sio kwenye majukwaa huko. Mimi mtendaji mwanasiasa. Umenielewa?
Nimekuelewa. Mwisho kabisa, mkurugenzi, tupitishe tu kwenye zoezi linavyoendelea, lakini mmewekaje usawa kwa vyama vyote kutendewa haki na kuepusha haya manunguniko ambayo unaona vyama vingine kama havijalalamika lakini chama kimoja kinalalamika? Mmewekaje huo usawa katika namna ya kushiriki katika zoezi hilo?
Kipindi hiki cha uandikishaji cha siku 10 tumetoa usawa wa vyama vyote kwa kushiriki kwenye vituo. Ukisoma kwenye kanuni ya 11 kipengele cha kwanza kama sikosei, kinaruhusu vyama vya siasa vyote kuweka mawakala wa vyama vyao kwenye vituo vya kujiandikishia. Sasa tutoe uhuru gani mwingine? Tumewaambia wahamasishe, lakini wasitumie nyimbo zao, wahamasishe kwa nyimbo za kizalendo. Kila kituo kina mawakala wa vyama vyote wapo wenyewe, wafate taratibu, kanuni. Hakuna jambo hawajashirikishwa. Chochote tunachotaka stakeholders, kwa maana ya wadau wa uchaguzi, vikiwemo vyama vya siasa, tunavishirikisha. Katibu wa Chadema wa wilaya ndo anadili na mimi, mwenyekiti wa Chadema anadili na mimi, wote tunawapigia simu, tunawaita kwenye vikao, tunafanya vikao. Kwa hakuna shida yoyote, sisi tunakwenda vizuri. Leo siku ya 4 zoezi inakwenda vizuri sana, hatujapata changamoto. Changamoto tunazopata ni za kawaida ambazo tunashughulika nazo, zinakwisha. Ni kuombe tu uhamasishe umma kwamba jiji la Arusha liko salama na wananchi wanajiandikisha, na hamasa, yeyote afanye hamasa anaruhusiwa, lakini sio kampeni. Muda wa kampeni bado tutautangaza kwa kushirikiana vyama vya siasa kuandaa ratiba, kukubaliana, na kila mtu atapewa nafasi ya kufanya kampeni muda.